Watazamaji wa Foxe TV, tunamfahamu Love Dee na tunamfuatilia Love Dee, maisha yake ambayo amepitia, lifestyle yake, kazi zake ambazo anazifanya, changamoto zake. Huwa ananiambia na kuniambia kabisa kwamba kuna wanaume wanamsumbua sana, wanamhitaji kimapenzi au wanamhitaji kimahusiano, wanamhitaji, wanamrubuni kwa hapa na pale kumshawishi kabisa kwamba waishi naye. Tukasema oh, wanaume wapo wengi sana, na baadhi wengine wananifuata hapa wananiambia bwana mtangazaji wa Foxe TV, bwana Love Dee mimi namtaka na nampenda na tunahitaji kuishi naye. Lakini mmoja wapo leo ni blaza yetu hapa ambaye amekaa mbele hapa anaitwa Full Tank, anasema kabisa yupo tayari kuishi na Love Dee, maisha ya Love Dee hayasahau, changamoto zote azisahau. Blaza, mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa.
Kwema?
Kwema kabisa bwana.
Okay, blaza Love Dee unamfahamu kama vipi na kwa nini umemchagua Love Dee?
Na Love Dee simfahamu sana ila nimemwona tu malalamiko yake, anasikitika sana. Anasikitika vipi wakati mimi mwenyewe niko single? Mimi mwenyewe niko single, sasa mimi namuona anasikitika sana. Kwa hiyo yale alivyokuwa analalamika, analalamika sana. Mpaka leo inaniuma kwa kweli. Yaani mimi leo imeniuma sana. Vitu vyote alivyokuwa ananiambia leo imeniuma. Sio kwamba watu hawafanyi, wanafanya. Vitu hivyo vipo wanafanya kwa sababu tamaa zipo. Yaani mwanamke anapokuwa na shida kwenda sehemu, yaani mtu afikirii kwamba jinsi gani ya kumsaidia, anachofikiria yeye ni tamaa. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo, na kama alivyoshtukia yeye na mpaka anafika hatua analalamika sana kwenye mitandao ya kijamii, analalamika sana kwenye ma TV, yani analalamika sana. Mimi nikaona ngoja nijitolee tu. Yaani Love Dee mimi niko single kiukweli, yani niko single. Love Dee mimi niko single na Love Dee kweli kiukweli kanivutia. Unajua kanivutia kwa sababu anafolalamika, mimi ndo nataka mwanamke wa design analalamika. Bora alalamike, mume wangu leo chumvi haijakolea kwenye mboga leo, kupika wewe tu chakula imekuwa shida. Yaani ndo napenda anafolalamika. Love Dee ananivutia kwa kweli kiukweli. Love Dee ananivutia. Ananivutia yani kwamba anajiamini, ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Anyanyasiki. Love Dee kwamba popote ulipo Love Dee, yani nitafute tu Love Dee, sio siri.
Baadhi ya wanawake wenzake wanalalamika, wanasema bwana Love Dee mbona kama anajiumbua, anajidhalilisha kusema vitu kama vile mtandaoni, anaweza akakosa bwana.
Bwana kapata. Na ukweli ndo unamata, kwa sababu unajua wanawake wengi wana tabia ya kuficha. Wanawake wengi wana tabia ya kuficha kwa sababu wasichana wengi wanafanywa vitu tofauti. Umeona? Yani wanafanywa vitu vingi sana tofauti afu hawasemi. Anakuja kusema asubuhi nani shuka, yani anajifunika shuka alfajiri wakati kumeshakucha. Wanawake wengi sana system hiyo wanayo. Wanawake wengi sana yani ukimwona mwanamke anaongea vile, yule ni mkweli, Love Dee ni mkweli na anaongea vitu vyenye msingi kabisa. Na kweli vipo, kwa sababu hata wale sijui nini, sijui anachozungumzia sijui kuhusu maproducer, sijui nini. Aje mimi bwana Love Dee wewe njoo producer, mimi mwenyewe producer. Love Dee mimi nitakuwa producer, nitakupa wewe Love Dee sasa hivi. Kama ikiwezekana na yeye sasa kuna wale wasanii wa kiume kwa wanataka kuja kushuti, sasa na wewe ndo kama utakuwa unaomba kimapenzi ili washuti, Love Dee pia utakuwa umenikosea. Love Dee mimi nakuomba uje nikupe producer kwangu, mimi mwenyewe producer. Kiukweli Love Dee nampenda sana. Ni jasiri, mwanamke mmoja jasiri sana. Love Dee unaweza kumwachia hata buku mbili, anaweza kanunua chips za 500 tu mtaani. Ana shobo. Na hela ikabaki. Kesho asubuhi tukanunua vitafunio. Love Dee ni demu ambaye anajiweza sana. Love Dee njoo bwana. Nikupe producer. Sasa nikikupa producer na mimi sijui nitalalamika kwamba nimekupa producer alafu wale wasanii wa kiume wanakuja kuigiza nao sijui utawatongoza, sielewi yani. Lakini Love Dee kiukweli nimekupenda wewe Love Dee, wewe njoo tu.
Umejifunza nini kutokana na changamoto hizi za wasanii wa kike wanavyoenda sasa kwenye kufanya kazi zao kama producer, ma presenter? Maana analalamika kwamba kuna watangazaji halimrubuni kwamba aende kumfanyia interview, lakini mwisho wa siku akamhitaji kingono, kimapenzi.
Yani tunasema kwamba mwanamke siku zote asiyekuwa na elimu kubwa sana ni mwanamke ambaye anakuwa ana uwezo mkubwa sana kujiamini. Anakuwa ni muoga kwa sababu ana shida na kile kitu kiukweli. Umeelewa? Alafu hali halisi ya mazingira yalivyo, jinsi hali halisi ya mazingira yalivyo, yani kwamba asilimia ya wanawake wengi sana wanashawishika kwa vitu vidogo. Mwingine anataka kushuti video na mwingine ana force. Mimi napambana navyo, nakutana navyo sana. Mimi nakutana navyo sana. Kuna wanawake wanakuja wanataka kushuti na mimi, kuna mademu wananifuata, blaza tunataka kushuti hivi na hivi. Lakini kwamba kitu cha kwanza mimi siwezi kuomba ngono kwa sababu ya kushuti.
Yaani mimi kama nimekupenda, nimekupenda tu. Mapenzi hayakosi, kwa sababu kama mimi niko single na wewe uko single, mapenzi yataendelea tu. Kama nikishindwa kuwa na mapenzi na wewe, nitakuwa na mapenzi na mtu mwingine vile vile. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida sana. Alafu ni vitu vichafu sana kwa mtu ambaye anajitambua. Bora ujitokeze hadharani kama mimi hapa ninaposema kwamba Love Dee nimempenda, kuliko kumwambia mtu eti unaweza kumkuta mtu mtoto wa kike anataka kuja kuigiza lakini akamzungusha Mbagala, Gongo la Mboto, wapi wapi, akampamba sana. Unaweza kumkuta ni mtu ambaye anajifunza lakini hajui, akamuingiza kwenye kitu aonekane kama anajua, uongo mwingi. Anaweza akakata siku 7 nzima kambi, ili mradi yeye afanye naye mapenzi. Kwa hivyo vitu ni vya kawaida, na tabia hii kiukweli sio tabia nzuri.
Ina maana anamzungusha ni wiki mzima labda na kwamba kambi kambi, kumbe kuna vitu anavitaka kutoka kwake.
Na ndo inavyokuwa mara nyingi sana naonaga. Na ndo maana mimi unanikuta sometime hata kwenye matamthilia ya kushiriki shiriki na mimi upumbavu upumbavu, ujinga ujinga, kuna vitu vinafanyika mule. Mimi mwanzo dakika 2 tunakupa kisogo naondoka, kwa sababu mimi naangalia time, mimi naangalia time. Mimi naangalia time, siangalie lako, mimi naangalia time. Mimi naangalia time kwa sababu na vitu vingi vya kufanya na bado katika maisha yangu bado niko kwenye harakati nyingi za kufanya. Kwa hiyo mimi napokuja kukusupport kama hivi kwenye tamthilia afu nakukuta director ndo kwanza anashikana shikana na nini na watoto wa kike ndani, makelele. Kuna watu wengine wa shamba bado wana sanaa ile ya zamani kabisa. Mnakutana kambi, unamkuta mtu yuko kambi lakini kambi pale pale kwa sababu unaambia bwana hapa ndo tumefikia, lakini yeye muda wote unamkuta anafua viatu, anafua nguo, yani kama kahamia, hana hata wasiwasi, afikiri bajeti nyumbani, afikiri chochote, yani muda wote anawasha sigara, anavuta, kama kuna pombe kali anakunywa, na anaomba vile vile hata kambi yenyewe isiishe. Wasanii wa design hiyo wapo, na wale ndio wale wanaoharibu sanaa. Lakini msanii ambaye yuko serious anataka ashute amalize, ajue kwamba bwana script yangu imepangwa hivi, tunaishi hivi, sawa bwana, fungu lako hili, hata kama umenipa shilingi 5,000 lakini na shuti niondoke. Sijakuja kushuti kwa ajili ya kukaa kambi. Madirector wengine wapo, unasikia Full Tank mimi namjua sana. Full Tank namjua mimi, Full Tank ndo nimemtoa mimi kwenye sanaa. Hapo saa nyingine anadanganywa mwanamke ili mradi atoe penzi usiku. Kwa hiyo staili hizo zipo sana, ndio maana unakuta magonjwa hayakai mbali. Hayakai mbali kwa kweli, kiukweli siongopi, magonjwa yapo.
Unawashauri nini au unawaambia nini labda wadada au watu ambao hawafahamu hustling za kwenye waigizaji na wasanii, hususan kwenye kuandaa kazi zao? Watu hawaamini vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni.
Yani kwa mfano kama kipi yani?
Hizo hustling, labda changamoto za hapa na pale, kurubuni rubuniwa wanawake, hizi changamoto zipo.
Wanawake wanarubuni
Yaani unawaambia nini sasa labda watu ambao hawaamini hivyo vitu?
yani mimi nachowaambia kitu kimoja tu. Yani kitu ambacho nachowaambia ni kizuri sana, yani kwamba wapunguze papala. Wapunguze papala, wapunguze pressure. Wapunguze papala, wapunguze pressure. Na vile vile wanatakiwa wachanganue vichwa vyao mapema. Eneo la tukio unamuonaje yule mtu aliyokuambia vile? Unamwangalia mtu aliyokuita location, unamwangalia kwanza. Huyu ana situation gani? Mbona unamwangalia director mwingine? Kumbe unaweza kumkuta yeye anaambia bwana kidampa tu ndo kaambia nitafutie cast. Anakwambia nina demu wangu ngoja nimcheki. Tena anakwambia nina demu wangu ngoja nimcheki. Wakati wewe wakati demu ana bwana wake ambaye anamtunza nguo nini kila kitu na hajamkataza sanaa. Mwanamke anaitwa kwenye sanaa na kwenda. Mimi bwana nawapa big up sana sasa hivi ma video queen. Mimi nakutana na ma video queen sana wengi kwenye music. Nakutana nao kiukweli. I say wengi sana wana misimamo. Wengi sana wana misimamo. Wametumwa hela, wanakwambia watoto wa Arusha wanakwambia wenyewe tumetumwa hela. Tumetumwa hela bwana. Si tumetumwa hela. Yaani mtoto wa Kiarusha akatumwa hela anataka kufanya kazi, mpe hela kama mnamlipa video vixen 50,000, mpe hela yake aondoke. Hana shobo, hataki shobo. Yaani kama bwana anakwambia nimemwacha nyumbani. Lakini hao wenzangu na mimi wanataka kushuti Wazalamu, sijui kabila gani, sijui kabila gani. Yaani ni mradi tu, yani ni mradi tu. Yaani ni mradi tu kuonekana, wanachezewa sana kiukweli. Alafu ukishajijua kwamba wewe hujui kuigiza unalazimishaje? Unalazimishaje director akupange sehemu yote? Anakupanga wapi sehemu yote? Anakupanga wapi? Anakupanga wapi sehemu yote?
Nani anataka movie sasa hivi? Nani anataka movie? Nani anataka movie sasa hivi? Unapita tu umeshika chupa ya chai, umemiminia miminia watu chai, basi imeisha hiyo. Na wewe ukienda nyumbani kweli movie nzima dakika 45 umeonekana sekunde 2. Alafu umekaa kambi siku 7. Aibu hiyo wewe.
Wewe unahisi Love Dee atakukubali?
Alafu Dee mimi lazima nikubalie. Love Dee nitamsupport sana Love Dee. Yaani Love Dee kama atakuwa na mimi, mimi nitamsupport sana kiukweli. Love Dee mimi nampenda sana. Kwanza mimi unajua wanawake weupe siwapendi. Mimi napendaga wanawake weusi. Love Dee nampenda sana. Nimemwona tu siku ya kwanza, nimemsikiliza malalamiko yake, nikaona malalamiko yenyewe haya. Kumbe malalamiko yenyewe ni vitu vidogo tu vya shilingi, malalamiko ya shilingi 2000. Chips ya aibu kujero. Soda 500. Sasa Love Dee mimi atanitia masikini gani? Miguu ya kuku ipo. Siku hizi kuna filigisi zinauzwa kibao. Sio filigisi zile ambazo mafigo figo tunaotoa na wenyewe kwa wenyewe, hakuna. Filigisi za kuku. Umeona kuna siku hizi kuna vipapatio vizuri tu, mikuku imejaa kibao. Alafu di yule unampa kuku mtoto anakula vizuri yule, ananawili yule. Hapaki losheni, anapaka mafuta nazi yule. Watu wanataka uhalisia. Mama Samia mwenyewe kwanza anataka nani nini anataka utalii wa ndani. Alafu di kaka, alafu di ukienda naye yule, Love Dee ni utalii wa ndani. Mwanamke mweusi anayeoga maji ya kisima, mwanamke apaka mafuta nazi. Mwanamke apake hata mafuta ya jeli. Jeli anapaka kwenye nywele kwa ajili ya kulaza nywele tu kimtindo fulani. Yaani mwanamke yuko staili zote. Famasiala. Love Dee yuko vizuri wewe. Wewe vipi? Mwanamke ajichubui. Love Dee akisema anajichubua yule kwanza anakuwa na rangi 50. Umeelewa? Usoni ana rangi 9, kwenye mapaja ana rangi 30. Ukija kwenye miguu anamaliza na rangi 11. Sasa unakuta vitu kama hivyo, yani kwa haraka haraka, kwa nini ajichubue? Mwache hivyo hivyo. Kwanza Love Dee kafanana na flampeni kama ya chips ya kukangia mai, mtoto mweusi, mtoto kama Odemba, mtoto mzuri, mtoto ana sauti. Love Dee popote ulipo, Love Dee ana uwezo. Ukimpa mic anaweza kaimba, anaweza kaimba. Love Dee anaweza kufanya kitu chochote kizuri. Mimi nashangaa watu wanavyo comment, wana comment sana, wewe nakupenda, mara hivi sijui hivi. Watanzania wanapenda sana ujinga ujinga, kucomment vitu ambavyo hawana ushahidi navyo. Mtu anachokizungumza ndo anachokisema. Umeshanielewa eh? Ndo mazingira alivyo.
Bwana Full Tank, nahisi Love Dee ataenjoy sana kwa sababu kama sifa ambazo umemwagia ni sifa ambazo tofauti na wanaume wengine ambazo wanamwambia. Kuna wanaume wapo Mbeya, wako USA, kuna wanaume wanatokea Arusha, wote wanamtaka Love Dee, lakini wewe upo Dar es Salaam hapa hapa karibu na Love Dee. Unaweza kawa ni nafasi kubwa sana kwa upande wako kumkamata Love Dee.
Alafu mimi nasemaga siku zote fimbo ya mbali haiui nyoka. Umeelewa? Kuna watu wameenda Ulaya wameacha wake zao Tanzania, lakini wake zao unajua wana enjoy na watu wengine. Wao kazi yao wanatumia hela matumizi tu. Mtumie mama hela matumizi, jioni nende zangu kama ni Palm Village au nende zangu wapi nikatulie na mama. Basi kwa hiyo yani wewe unahangaika unabeba magunia huko. Alafu mwisho wa siku unatuma hela, mimi naenda kutumia na mama watoto. Kwa hiyo ni maisha ya kawaida tu. Kwa mazingira kama hayo. Yani mimi nachokitaka mimi, nachokisema mimi kiukweli zaidi, kiukweli zaidi. Love Dee njoo kwangu, Love Dee nimekupenda sana. Love Dee njoo kwangu. Mtoto mzuri, mtoto umefanana na kava la simu. Wewe njoo tu Love Dee, mtoto wa maana. Love Dee nini unahangaika hangaika, achana nao, acha wapige pige kelele. Usije ukavumbua mambo mengine bure ukashangaa kesho asubuhi unapandishwa kizimbani. Love Dee wewe njoo tu. Hii Tanzania rafiki yangu, kama mtu ulimkata kimapenzi mwisho siku akakupiga bakola sijui nini na nini, achana nao. Love Dee mimi ndo baba watoto wako. Tena mimi nikimpata Love Dee nakwambia nazaa naye hata watoto watatu. Mfululizo anaenda kila mwaka anaenda kliniki, kila mwaka anaenda kliniki. Mwezi wa 12 ajifungua, mwezi wa kwanza apata mimba nyingine. Mwezi wa 12 ajifungua, mwezi wa kwanza apata mimba nyingine. Yaani mpaka Mungu anasema basi, umempenda sana Love Dee.
Hizo ni sifa bwana ambazo anamwagiwa Love Dee ambaye kapitia changamoto nyingi kama msanii, na pia huyu pia ni msanii pia. Unahisi hizi changamoto umezizoea kwa upande wako kwa mabinti, na ndio maana labda umekuwa na ujasiri wa kuona ile changamoto ya Love Dee ambayo anapitia ni kawaida tu, tofauti na wanawake wengine ambao hawasemi labda.
Kuna wanawake hawasemi ujue. Kuna wanawake hawasemi. Kuna mwanamke anaitwa Kambi, anaenda kambi. Binti mnamwona kabisa binti anaenda kambi. Alafu unajua kabisa fulani yule pale mgonjwa, anatumia dozi. Lakini yule yule usiku director, demo director, lakini akitoka demo wake anamalizana naye. Demo alivyokuwa mjinga. Umeona, anatamanishwa tamanishwa, afu kinachotamanishwa kwa mwanamke ni simu.
Anajifanya anajua, yani mtamkuta mwanaume muongo anajifanya anamjua sana Chris Brown. Anampenda sana Chris Brown, lakini ukienda nyumbani kwao hata redio hawana. Hata TV ya kusikiliza nyimbo za Chris Brown hakuna. Yaani mwanaume unamkuta ni muongo, stori nyingi, yani analetewa stori nyingi demu mpaka anaingia laini. Akiingia laini hata kama na bwana ataolewa na huyo. Bwanake usiku akija kambi atalala naye. Kwa hiyo unaweza kumkuta kijana mmoja wa kiume analala na wanawake karibia watatu wanne. Alafu asubuhi yeye ndo wa kwanza kuosha vyombo. Anavyoipenda kambi, hataki hata ivunjike. Watu waendelee, hata kama mnakula ugali na mibamia, anapenda kweli kweli. Kwa sababu yeye anajua anapata mademu mule. Lakini alikuwa serious na kazi. Mtu kama mimi niko serious. Kwanza nikishatoka hoteli nikija kambi, tunashuta tushuti, nikishaona wazembe wazembe mwanzo anapanda pikipiki au nachukua gari Uber, naondoka zangu nyumbani. Mimi sitakagi shobo, sina sanaa kizamani. Mnajikusanya kama mbwa, afu unajikuta mnakaa vidigidigi vingi. Director anakuja kabisa anajua kuna demu moja na shida, kuna demu moja na shida. Au unamkuta mwingine kabisa, mwenzie kabisa, anatembea kutwa nzima na director, mara kaenda kule kanunuliwa chips, mara kaenda kule anakula miogo au mweta ncha. Yeye yuko jikoni anachoma na kuni namna anaosha misufuria mwanzo mwisho. Alafu usiku anakuja kumpa kirahisi director, kwa sababu director anajua kwamba atamdirect, atamchezesha sini nyingi. Mwisho siku movie ikitoka, ndio maana nasikia kuna wasichana wengine wanasikia, mimi nimejiunga na sanaa nimeichoka. Sanaa yenyewe hii ya kibongo. Ukiona hivyo ujue kashavurugwa na madirector na makameramani. Watu wanafanya vitu visivyokuwa na msingi kwenye makambi. Yaani kiukweli watu wanafanya vitu visivyokuwa na misingi kwenye makambi. Hicho ndio ninachokwambia, ni kiukweli kabisa.
Okay, nadhani pia ulisikiliza na uliona kabisa anakwambia asha yeye kutembea kwa mganga. Love Dee alienda kwa mganga. Unaamini na wewe ushirikina? Anakwambia yeye akaenda kwa mganga kwa ajili ya kutafuta nyota, pesa, awe star, ampite Diamond, ampite Zuchu. Love Dee ndo anaposema, anapotusimulia. Mwisho siku mganga akamwambia dawa mpake sehemu za siri. Hiyo kwako vipi, ulionaje?
Hiyo ipo hiyo. Kwani wale waganga wa nani unawaonaje wale walikuwa wanabandika mabango zamani? Unasikia eti Dr. Manyuki. Kipindiko Dr. Manyuki ukifika pale maeneo ya Manyanya wanabonga mtambala kaeka bango kabisa Dr. Manyuki. Yuko wapi sasa hivi Dr. Manyuki? Yaani kuna watu wanafanya kazi lakini wanaendekeza umalaya. Kitendo cha kwenda kumpaka mtu dawa sehemu zile, hiyo inawezekana. Anachosema ni cha kweli. Siwezi kumpinga, iko kipo. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia kama sasa hivi kuna taswira moja ambayo ipo sasa hivi inaonekana. Nadhani hata Mama Samia inabidi aikalie sana kidete. Ili swala la watoto wadogo kuchukuliwa na kutolewa viungo linaniuma sana mimi kiukweli. Na hii inaletwa na waganga. Kama nimeona lile tukio la Manyoni, mtoto mdogo wa mwaka mmoja kwenda kuchimbuliwa kaburi, sijui kufanywa hivi, ni kitu ambacho kinauma sana. Kwa hiyo hali halisi kwenye mazingira haya wameyafanya yamekuwa ni rahisi sana, na wapo waliokuwa nakubali, wapo walikuwa nakubali, wapo. Ndio maana wapo walikuwa nakubali, sio wasanii tu, hata mtu akifika kwa mganga kienyeji wapo walikuwa nakubali vitu hivi. Ndio maana unashangaa unamkuta mganga kienyeji anaumwa ukimwi. Waganga kienyeji wengi sana wana ukimwi. Mtu unamkuta mganga kienyeji lakini anaumwa ukimwi. Sasa ujiulize anatembea na wateja, kwa sababu kuna wasichana wengine wanakwenda kufuata dawa za mapenzi pale. Na wale wasichana unakuta ni watu ambao wanafanya biashara usiku, kwa hiyo wanataka dawa za biashara usiku. Kwa hiyo kuna machangudoa nao pia wanakwenda pale. Kwa hiyo mganga anapopambana nao wale, afu akija mtu akiwa mstaarabu, naye anapambana naye anazidi kumwambukiza. Ukimwi sasa hivi umekuja kwa kasi kubwa sana kiukweli. Umekuja kwa kasi kubwa sana. Yaani sana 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 sana. Yaani naamini hata waziri wa afya Ummy Mwalimu anatakiwa litizame sana ili swala, ni limekuja kwa kasi sana. Uzinzi umefika kikomo sasa, yani watoto wadogo wamekuwa kama watu wazima. Alafu wenye malazi wanafanya makusudi. At least kidogo watu wanasema kwamba tukiwazungumzia vibaya watu ambao waathirika tunakosea, lakini hakuna kukosea kiukweli zaidi waathirika wa maradhi ya haya ya ukimwi, waathirika wa gonjwa hili la ukimwi kiukweli wanafanya makusudi. Wanafanya makusudi, wanasambaza makusudi. Kwa na katika katiba ya nchi kidogo bunge watizame kwa watu ambao wameathirika, alafu wanaambukiza watu ambao hawajaathirika. Hatua ile ni hatua gani? Kwa sababu kuna kitu kinasema kwamba ukimwambia mtu wewe una ukimwi wewe unashtakiwa.
Je, yeye yule mwenye ukimwi anayekuambukiza wewe unachukua hatua gani? Watu hawajajua ile mipaka. Ukimwi umekuja kwa spidi kubwa sana. Wasichana wadogo sana wanavunja ungo, wasichana wadogo sana wanapata maambukizi. Mimi hapa mtaani kwangu ukiangalia hapa ni wasichana wadogo sana wameathirika. Na walioathirika wanalazimisha sana waumwe wote. Na hapa mtaani pia ukiangalia wamama wengi sana wameathirika. Kiukweli unaona wagonjwa na wanalazimisha, wanafosi. Na nimeona watu wengi sana wanaoingia kwenye biashara za mikopo. Hizi biashara za mikopo kwa haraka haraka nimepima taswira yake. Wanaoingia kwenye mikopo wengi sana ni wamama waathirika. Wanapopata ile mikopo wanaenda kurelax na vijana. Na vijana nao wana madem zao ambao wanawategemea kama wachumba, wanakwenda kuwapa. Mwisho wa siku akiachana yule mchumba anakwenda kumpa mtu mwingine. Mnyororo unazidi kuwa hivi. Walioathirika wanalazimisha tufe wote kiukweli.
Uma sana.
Inaniuma sana. Kwa hiyo hata hiyo Lulu nani alivyoongea nani huyu LFD mpenzi wangu, LFD mpenzi wangu sasa hivi alivyoongea LFD, kiukweli ukiachana nayo pia Mungu kamwepusha kwenye maambukizi. Waganga wengi waathirika, waganga wengi wanalazimisha mapenzi. Alafu ukimwona mtu anapenda sana kufanya mapenzi na watu tofauti tofauti, ujue wewe ni mgonjwa, mtu kashajikatia tamaa.
Kwa staili hiyo yote bado unaendelea kumpenda na unampenda kweli kama unavyosema?
Kwa staili hiyo, kwa sababu ni mwanamke ni mkweli, kakaa mbele ya chombo cha habari anaongea dhahiri. Mimi nampenda sana Love D, ni mkweli. Kuanzia leo Love D hata nikisema naishi naye ndani, akija kuniambia bwana mume wangu nimepita pale kuna mtu kanitongoza, naamini. Nikaamini, namuuliza kakutongoza, kakwambiaje? Labda kaniahidi biliani Ijumaa wapi? Labda kwa Eshabueti, sawa, au kwa Shishi Baby, yani vitu kama hivyo. Nasema kweli naamini. Lakini ujinga kiukweli, nikimpata mwanamke kama Love D na respect sana kiukweli, na respect sana. Na mrespect kwa sababu ni mkweli.
Okay, tuongee kitu cha mwisho labda. Tupeleke ujumbe kwa Love D pia na kwa Watanzania ambao walimfuatilia na wanamsikiliza Love D au walisikiliza interview ambayo tulifanya na bwana mdada huyo Love D. Ujumbe wa mwisho unamwambiaje?
Love D akaze. Haya maisha akaze. Haya maisha Love D anatakiwa akaze haya maisha. Yaani cha mwisho kabisa kumwambia Love D, wewe kaza. Mimi nakuomba tu Love D, naomba wewe ukaze. Haya maisha. Umeelewa? Haya maisha. Na kama nilivyokuambia Love D, mimi nakupenda kiukweli. Kwa hiyo kama una uwezo kuja Love D kwangu, tukaishi sawa, haina shida. Yaani mimi ukija kwangu mimi siku ya pili natoa mali kwenu.
Mali kama shilingi ngapi?
Inategemea kwa sababu sinapanga na Love D, akija namwambia mimi uwezo wangu kwa mwezi napata shilingi 15,000, shilingi 30,000. Yaani ndio hela ambayo naiweka banka kwa mwezi. Lakini hela kula dile tutakula, tutaishi, tutashiba. Ndio nitakuwa namwambia kiukweli. Lakini respect sana Love D.
Kuna watu wana hela sana. Uhisi labda Love D ataenda kwa watu wenye hela.
Love D naamini shobo hilo ana. Mganga ana hela sana kuliko hata mtu wa kawaida. Unajua mganga ana hela sana. Mganga anaongwa na wanga usiku. Milioni 5, milioni 6. Mganga hata kilingine asipokuja mtu ana uhakika akula. Mganga kama mchawi. Kwa hiyo na hata ile pale kuna sehemu alisema sijui alienda hadi polisi. Polisi. Yani I say sijui kwa nini, yani kwa nini yani sisi wanaume sijui kwa nini tunakuwa hivi. Yani sielewi kiukweli, yani hata polisi wenyewe yani sielewi, kwa sababu unajua polisi naye binadamu kama sisi, kama dokta, kama mtu mwingine, mtu anatamani. Lakini watu wapunguze, kuna vitu vingine vya kupunguza, sio vya kulazimisha. Kiukweli kuna vitu vingine sio vya kulazimisha, wanatakiwa watu wapunguze. Ukimwi unaua. Ukimwi unaua. Love D kaepuka na ukimwi. Naamini kwamba bila kumpima Love D mimi naishi naye. Yaani yule ni mwanamke jasiri, kakutana na vitu vingi sana Love D. Popote ulipo Love D, big up sana, nakupenda sana Love D.
Okay, huyo ni Full Tank, ni wanaume ambaye wamejitokeza kuguswa na kile kitu ambacho bwana mdada huyo kimekutana nacho au amekutana nacho katika maisha yake, katika harakati zake, katika kupambania tonge mdomoni. Hii ni Foxe TV na nyuma kamera ni Regan Mrisho. Thanks, one love.